Habari ndugu mtazamaji, leo kuna kitu ambacho nimekuwa nikiwaelekeza sana wafugaji wetu wa kuku wa mwendokasi, lakini leo sasa nataka nikuoneshe uhalisia wa hichi kitu ambacho nimekuwa nikikuonesha. Unamwona huyu kifaranga? Shida huwa inaanzia pale ambapo vifaranga huwa wanakunywa maji mengi kuliko chakula. Mwisho wa siku huu mfuko wa chakula huwa unajaa. Ukijaa huyu kifaranga huwa ana lose control, mwisho wa siku anaanza kugalagala. Akishagalagala mwisho wa siku anakufa. Kila kuku wana utaratibu wao namna ya kuwafuga na kuwalea. Kifaranga huyu ni moja ya vifaranga ambao amekunywa maji kupitiliza, mwisho wa siku anaanza kupapatika na ukizubaa huyu kifaranga atakufa. Sasa unachotakiwa ufanye nini? Pale unapopokea vifaranga, hakikisha unawasimamia vifaranga wako wasinywe maji kupitiliza. Ukiona kifaranga anakunywa maji kupitiliza kama hawa hapa, wachukue waweke sehemu mbali kabisa na drinker, ili mwisho wa siku asinywe maji kupitiliza, kwa sababu akinywa maji kupitiliza hiyo shida lazima itamuathiri. Unaona huyu kanywa maji yamezidi, kwa mwisho wa siku tena naenda kuhangaika naye. Huyu wa kwanza na huyu ni wa pili. Usipofanya hivyo kuwahudumia hao vifaranga watakufa. Sasa ngoja niendelee na huyu hapa ambaye nipo nahangaika naye. Huyu kifaranga unachotakiwa sasa kukifanya kwanza ni kumshikilia, kwa sababu haya maji yanapojaa humu ndani, akiwa anabilingita hivi, haya maji ni rahisi kuja kuingia kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo ni lazima kifaranga atakufa. Kwa hiyo anavyokuwa na garagara, anabinua shingo, yale maji huwa yanakuja yanamuua. Kwa hiyo kinachomuua ni yale maji ambayo anakuwa ameyanywa, kwa sababu lazima apitilishe shingo. Na ukimwangalia huyu hapa, unaona anachokifanya. Sasa haya maji yakiingia ni lazima yatamuua. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya sasa, hatua ya kwanza kabisa, ukiona kifaranga amekunywa maji mengi na ameanza kuhangaika, mchukue mshike kama ifuatavyo. Alafu mfungue mdomo kwa mkono wako. Baada ya kumfungua mdomo, hakikisha unakuwa wazi au unaweka kidole, alafu unabana huu mdomo wa chini, alafu unachukua huu mkono mwingine unakuwa unasukuma polepole sehemu ya tumbo. Utaona kuna maji ya uteute mazito yanatoka. Yale maji ndio yanakuwa yamemsababisha yule kifaranga apate hiyo shida. Ukiweza kuyatoa muda mfupi utaona kifaranga amerudi amekuwa sawa. Lakini ukishindwa, huyo kifaranga atakufa. Kwa hiyo hakikisha hiyo shida unaweza kuitatua kabla haijatokea kwa kuweza kuzuia vifaranga wasinywe maji kupitiliza. Sasa huyu kifaranga ameshakunywa maji kupitiliza, hapa nipo nahangaika naye ili asiweze kufa. Kwa hiyo nipo namtapisha, baada ya kumtapisha namshikilia ili mwisho wa siku hali yake iweze kurudi kuwa kawaida na hiyo changamoto iweze kuondoka. Kwa hiyo ili hiyo shida isiweze kukuta ndugu mfugaji, hakikisha unafuata utaratibu wa namna ya kuwapokea vifaranga na kuwahudumia ambao umeelekezwa kwenye mwongozo. Hakikisha vifaranga wako wanakunywa maji kidogo na sio sana. Akinywa maji kifaranga akinywa maji mengi sana, mtoe, kwa sababu usipomtoa hii shida ndio itaenda kutokea. Siku ya kwanza hakikisha unakaa na vifaranga wako masaa 6 mpaka 7. Ikiwezekana kama ni usiku, kaa nao usiku kucha. Ikiwezekana kama ni mchana, kaa nao mchana kutwa, uweze kuwa control ile hatua ambayo ya kwanza wameanza kula. Mwisho wa siku wakisha stabilize, basi unaweza kaendelea shughuli zako. Hiyo shida hutaiona tena. Nimefurahi kuweza kukuongoza na kukuelekeza hichi kitu. Hii imenifurahisha kwa sababu kuna video ambayo tumekuwa tukiposti jinsi ya kumsaidia kifaranga ambaye anataka kufa asife. Hiyo hapo juu nafikiri unaiona. Sasa huyu kifaranga ndivyo hivyo ambavyo unavyotakiwa kumsaidia akiwa amekunywa maji mengi ili asife. Tanua mdomo kama hivyo kuelekeza, tumia vidole vyako viwili kwa unasogeza haya maji, yakitoka unayatoa, unayapangusa kwenye kitambaa laini. Mwisho wa siku huyu kifaranga atakaa sawa. Ukimwacha atakufa. Haya, baada ya kuhangaika naye kwa muda mrefu, tumemweka kwenye mkono. Sasa hivi sasa kifaranga ameanza kurecover, nafikiri unamuona. Unaona, anaweza hata kusimama japo bado hajakaa vizuri, lakini tumeshamuondoa katika hatari ya kufa. Kwa hiyo hata ukimchukua ukamweka, unaona, anaweza hata kutembea hata kidogo.
Unaona? Huyu hapa. Japo anatembea kwa kudondoka, lakini at least amesha recover. Unaona? Sasa hizi ndio hatua ambazo unatakiwa uzifanye kwa kuku wako ambao wanakuwa wamepata shida kama hii hapo. Usipo wahudumia kwa staili hiyo lazima wafe. Kwa hiyo hakikisha unaepuka vifaranga kunywa maji kupitiliza. Ukishindwa kabisa, basi wahudumie kwa jinsi nilivyokuonesha, watapishe, kaa nao, wakishakaa sawa basi maisha yataendelea, lakini usipofanya hivyo wanakufa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nilichokuwa nataka kukuelekeza.